ولا تردها صفرا يا رب العالمين. يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعف عنا، وإنا لشر الناس إن لم تعف عنا. عباد الله، اقتدوا بنبيكم محمد صلى الله عليه وسلم في قلب الرداء.
Mimi kwa macho yangu nimeishuhudia na nimeroana na nilibadilisha kiti, nikaa nimekaa sehemu nitaroana. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwa moyo wa dhati kabisa, kila mmoja wetu katika sisi ajione kwamba yeye ndiyo sababu ya sisi kukosa hii mvua, na Allah amemsitiri katika muda wote huo. Sasa tumrejee.
Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mvua ikiadimika, na kama hali mnavyosikia viongozi wa nchi wanavyotueleza Mheshimiwa Rais kwamba hali si hali, ukame umepiga maeneo ya pwani haya, hakukuwa na mvua za vuli. Kwa hivyo maelekezo ya Uislamu ni watu wafanye salatu al-istisqa, swala ya kuomba Mwenyezi Mungu ateremshe mvua, na ndiyo taasisi, mjumuiko wa taasisi mbalimbali zikiongozwa na Hayatul Ulama, Basuta, Al-Hikma, Jamaatu Ansar Sunna, Jai, Kalam Foundation na taasisi nyingine ambazo ziliona iko haja ya kujumuisha Waislamu kuja kuswali kwenye viwanja, kwa sababu sunna ya swala hii ni kuswaliwa kwenye viwanja kama zilivyo swala zaidi. Kwa hivyo tumekuja kufanya swala hii hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kumwomba Mwenyezi Mungu aone huruma yake atuteremshie mvua katika hali hii ambayo taifa limepigwa na ukame, mpaka umeme umekuwa tena matatizo, maji ya kunywa matatizo, wanyama katika hali walizonazo ngumu. Kwa hiyo kubwa lilikuwa ni hilo tu, kutekeleza mafundisho ya Uislamu. Na
Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'du. Ni kweli Waislamu wamehudhuria kwa wingi katika viwanja hivi na kutekeleza sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanapotokea majanga kama haya ya ukame, ambayo hali ni kusikitisha, mifugo, mashamba ya watu yote yameathirika, na tumeelekezwa hali kama hii, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Swala imekamilika, hutuba ya imam na kabla ya imam aliyoweka wazi lengo kubwa la kuswali na faida yake imekuwa wazi. Kwa hivyo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Waislamu tumeitikia kwa wingi, na hii ndiyo swala ya kitaifa hasa. Zipo swala zingine zimeswaliwa katika baadhi ya misikiti, zile ni swala za msikiti, lakini ni swala za kitaifa, zimekusanya taasisi mbalimbali na Waislamu wa kutoka maeneo mbalimbali, na waona kutoka Segerea, Kinyerezi, Kipawa, Mbagala, wengine wametoka Mkuranga. Kwa kweli katika sura hii ya Dar es Salaam hasa ni ya kimkoa na inawakilisha kwamba ni swala ya kitaifa, mbali ya ile watu ambao wameswali katika misikiti yao pembeni. Tunashukuru pia, ni zote ni jitihada, juhudi za pamoja ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio tumekuja. Kwa hivyo nimekuja kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio amri ya Mwenyezi Mungu, kuja kuungana na wenzangu kuomba dua hii ya kuomba mvua, ambayo tuna mambo mbalimbali ambayo yanaharibika kutokana na kukosekana kwa mvua. Kwa hivyo, kwa sababu maji ni kitu muhimu ambayo sisi wenyewe kwanza wote Allah asema kwamba ametuumba kutokana na maji. Kwa hivyo kukosana hayo maji, basi hapo hatuwezi kufanya lolote likawa kwa ajili ya kukosana maji sisi wanyama wetu na mimea yetu. Tunashukuru na kuomba Allah katika hali hii tuliokusanyika, basi utuletee ile tulioliomba ambayo ni mvua. Jazakum.
Afadhali watu wa katikati ya mji unaweza usione hali ilivyo mbaya, lakini watu wa mapembezoni huko mikoani hali huwa hairidhishi. Na ni utamaduni sisi Waislamu ambao tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yanapotokea majanga kama haya. Katika Uislamu kila ambalo lipo lina ufumbuzi wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufundisha.
Kuna sababu mbili kubwa ambazo zimefanya tukafanya ibada hii. Sababu ya kwanza ni kwamba hali halisi inaonyesha kwamba kuna ukame nchini, na ukame huu umeanza kuathiri sekta mbalimbali. Sasa hivi kuna baadhi ya mifugo katika baadhi ya maeneo imeanza kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa malisho, lakini pia vile vile hali ya upatikanaji wa maji imekuwa ni ngumu kiasi ambacho kwamba kuna mgao wa maji sasa hivi, na upungufu wa maji huu pia umesababisha hali ya kupatikana kwa nishati ya umeme nao pia vile vile imekuwa imepungua. Kwa sababu hii kuna haja ya kuomba mvua.
Usisahau kushare.